Mwanamke tunampa asilimia ngapi na mwanaume tunampa asilimia ngapi?
Yaani unazungumzia nini? Unamaanisha nini?
Kwa maana ya kwamba watu wako kwenye mahusiano, tuko wote kwenye ndoa, mwanamke na mwanaume. Leo ikatokea mwanamke akapata kipato. Aha, alafu na mwanaume naye akapata kipato. Ndoa hii itakuwa salama kwa asilimia ngapi? Ni nani atakuwa wa kwanza yani kuleta chokochoko mle ndani kwa experience yako?
Yaani kwa experience yangu, kwa ninavyowajua wanawake, kwa uzoefu wangu, mwanamke akipata pesa, mwanaume utanyanyasika tu.
Acha bana.
Utake usitake utanyanyasika tu. Yaani kuna kaunyanyasaji tu utakapata.
Kwa nini?
Hauwezi kuwa stable kama vile ambavyo mwanaume akiwa na hela yeye, mwanamke hana. Pale ni rahisi kumcontrol, lakini mwanamke akipata pesa, wewe huna. Akikuzidi lazima atakunyanyasa.
Okay. Asilimia ngapi unampa mwanamke na asilimia ngapi unampa mwanaume?
Yaani mimi mia zote zinabaki kwa mwanaume. Sasa si kwenye mia hapo nimpunguzie ngapi? Labda mngesema ni asilimia 120, ningempa 20 nibaki na mia zangu tu.
Kwa nini lakini?
Yaani kiukweli nikitaka nikupe mfano tu. Kwa mfano kama mwanamke ana milioni 3, wewe una 300,000. Mkichanganya mnabaki na 300,000. Mnakuwa mna 300,000 jumla.
Kwa nini wakati kuna milioni 3 pale ya mwanamke?
Ni za kwake sasa, sio zako. Wewe ya kwako hata ingekuwa 100 ni ya kwenu. Si unanielewa?
Okay.
Yaani mkiwa yeye na milioni 3, wewe una 300,000. Mkichanganya mnabaki na 300,000. Kwa hiyo macho yake yanakuwa bado kwenye hela yako. Si unanielewa hapo?
Blaza, jitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Kelvin Julius Mwaliego aka Simple K, Simple Kingdom.
Bwana wewe ndo naongea na wewe hapa.
Ndo mimi mzee baba.
Eh bana, mimi nashukuru sana blaza kwa time yako.
Asante.
Asante sana. Mwanaume ukiwa na 300,000, mwanamke akiwa na milioni 3, mkipiga mahesabu kwenye calculator pale kwenye kuandika, sijui inabadilikaje, ile unaikuta ni tatu, ni 300,000, ile milioni 3 imebaki kwa mwanamke. Sawa, mimi bado niko maeneo ya custom.
Of course kwa kweli katika swala hilo kati ya mwanaume na mwanamke kwenye ndoa, pindi tunapokuwa tunadunduliza kabla mmeoana mkiwa hamna kitu, lakini pindi mnapokuja kupata mafanikio ukamwezesha mwanamke, mara nyingi wanawake huwa wanavunja sana mahusiano.
Okay.
Kwa sababu sijui zile pesa huwa zinawapa kiburi, huwa sijui zinawachanganya. Unaona? Tofauti kwamba na mwanamke ambaye unaweza ukamkuta alikuwa anamiliki pesa na mkaanza naye mahusiano, huyo anaweza akadumu, lakini sio yule ambaye unakuta mlikuwa naye lakini baadaye tena unakuja unampa mtaji, anaanza shughuli zake, unakuta kiburi kinaanza kuingia, unaona? Na wanawake mara nyingi huwa wanaishi kwa kuiga.
Okay.
Unaona? Wanaishi kwa kuiga. Kwa hiyo hata makundi makundi yao yale unaweza kukuta wanaanza kufundishana, bwana we mbona una pesa bwana?
Kwa nini unaanza kuteseka?
Kwa nini unaanza kuteseka? Kwa anakuwa anaota mapembe.
Okay.
Kwa hiyo baadaye anaanza kufanya vitu ambavyo vinamkosesha mwelekeo wa mahusiano, mahusiano ndani yanakufa.
Okay. Okay. Nini kifanyike sasa kuponya mahusiano yetu?
Kuponya mahusiano ni kwamba inabidi yule mwanamke sasa, kama inawezekana, utafute njia za namna yoyote. Utafute njia ya namna yoyote, labda kama kwa sababu kama unaweza ukamwekea labda duka, si ndio? Wengine unaweza ukawa umemwekea duka, bwana wewe ishinda hapa, lakini tayari kwa sababu anakuwa labda pengine biashara ile amezoea yeye ya kutoka. Na anajua anapotoka anakuwa free. Unaona?
Okay.
Tayari hapo mnagombana. Kwa hiyo bora akae tu nyumbani. Bora tu akae nyumbani. Kwa sababu unaweza ukasema nimwezeshe mke wangu, baadaye then unapoteza mke. Na si unajua baba ndani ya nyumba akishakuwa mke hayupo, kuna watoto nini, watoto nao pia huwa wanapenda kuona, wanapenda kukua katika malezi ya wazazi wawili.
Okay.
Yaani mtoto anapenda ndani akiingia Akutane na wazazi wote.
akutane na wazazi wote wawili.
Sio anaingia ndani anamkuta baba au anaingia ndani anamkuta mama.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mtoto kuna mambo huwa anakosa. Pengine ameenda kwa wenzake kutembea, anakuta mbona huyu ana baba yake, huyu ana mama yake, anakuta na furaha nini. Kwa hiyo yeye akishapoteza ile furaha, pia hata watoto tunajaribu kuwaharibu kisaikolojia kutokana na mahusiano ya kuwatunza, labda kuwatunza watoto tofauti ya ndani kuwepo na wazazi wawili, mzazi mmoja akakosekana, ile nayo inasababisha sana kuharibu watoto.
Okay.
Jina langu naitwa Esther, ukipenda utani, yani alimaarufu Mama Channel ndio.
Asante sana MC wewe.
Ya, MC wa mkoa wa Songwe.
Bwana wewe.
Yes.
Haya, sawa.
Aha. Katika ndoa inategemeana kwanza mlikutanaje.
Okay.
Kama mlikutana kwa kutamaniana, mwanamke akipata hela, mwanamume atapata tabu sana.
Hivi kwa nini wanawake mnakwaga hivi?
Ni aina ya wanawake wengi wanaoingia kwenye ndoa kwa kutamani tu, ngoja na mimi niolewe. Ya, lakini ule mwenyewe alipanga kabisa nataka kuolewa na ana mapenzi kabisa na mme wake. Akipata hiyo milioni 10, cha kwanza atagawana na mme wake ili mume naye akakimbizane naye na yeye naye akimbizane naye. Kwa sababu kama mimi niliweza kufight nikapata milioni 10, siwezi kubaki nyuma nikampa yote mme wangu, hapana.
Okay.
Lazima nitamgawia na yeye naye afight na mimi na fight, maisha yanaendelea.
Hivi inawezekana kwamba wewe ukawa na milioni 10 alafu mume akiwa na milioni 1 alafu mkizichanganya pale itakuwa milioni 11 au itabaki milioni 1 tu pale?
Inaweza ikabaki milioni 1 kama unavyojua.
Kwa nini?
Inategemeana.
Na
Mnaishiishi vipi?
Ni asilimia ngapi unampa mwanaume na asilimia ngapi unampa mwanamke?
Yaani
Asilimia ngapi unazitoa kwamba mwanamke anakuwa na asilimia ngapi, ataleta usumbufu kiasi gani kwenye ndoa, na mwanaume naye hivyo unatoa asilimia ngapi? Mwanaume ana asilimia ngapi, mwanamke ana asilimia ngapi kwenye usumbufu?
Mwanamke ataleta usumbufu karibia kwa asilimia 80 kwa sababu ile hela ni ya kwake.
Okay.
Na mwanaume hatakuwa na sauti na ile hela kwa sababu ile hela ni ya kwake.
Yaani kweli wewe uache ukimbizana na milioni 10 eti ukimbizana na mtu mwenye milioni 1 wa nini sasa?
Naweza nikampa idea za mimi kupata ile milioni 10. Au nikamgawia kidogo naye akimbizane nazo na mimi nikimbizane nazo. Sio kwamba eti nimpe milioni 10 yote afu yeye ninayo. Na maana yeye uwezo wake wa kutafuta ni mdogo. Ndio maana amebaki kwenye milioni 1, mimi nimekwenda kwenye milioni 10.
Okay. Kwa wanaume hapa tunatakiwa kupambana.
Ya, wanaume natakiwa mpambane na mkumbuke sasa hivi ni 50-50.
50.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa na hela kuliko mume wangu na mume wangu anaweza kaa pia na hela kuliko mimi, lakini ninapokuwa mimi ni fighter, nitabaki kuwa fighter tu, ila sasa atakayeteseka ni mwanaume.
Oh. Hivi inawezekana kweli kwamba tukawa kwenye ile 50-50 pale ukawa wewe na milioni 10 afu ikatokea kwamba tunataka tutoe pasu hapa. Ndio hivyo ndo tunaachana. Wewe unaweza kukubali ile 10 yako tu nani? Tuibadili pale tugawane wote sawa?
Hapana, hapo umetafsiri tofauti maana ya 50-50. Maana ya 50-50 niache na mimi nikafanye kazi.
Kitu, okay.
Umeelewa eh? Sio kwamba tugawane kile tulichopata, hapana. Nipe fursa na mimi nifanye kazi. Ndio maana ya nini? Ya 50-50. Ili nitakachokipata na mimi nilete nyumbani, majukumu ya familia yaendelee. Sio kwamba eti nimepata milioni 10 tuje tugawane 5-5.
Bwana.
Hiyo kitu haipo.
Ikitokea sasa ndio imetokea tunatakiwa kugawana.
Nitakugawia kwa sababu ni mume wangu, ni familia moja. Ni kama tu nimetoa hela mfuko huku, nimehamishia mfuko wa huku.
Kweli.
Yeah.
Mwanamke ni rahisi sana kuiharibu familia, nikiwa na sababu ya maana ya kwamba nimeona kwa sasa hivi wanawake, hata ukienda hata mahakamani sasa hivi, ndoa nyingi ambazo unazikuta ziko kule ni wanawake ambao wamepata kipato kidogo cha juu, wanawapa bwana zao mataraka.
Okay. Okay.
Oh, kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana live kabisa kwamba mwanamke ni mtu ambaye anashawishika haraka sana na vitu ambavyo maana anafanya vitu bila kufikiria.
Okay.
Kama wahenga walivyozungumza kwamba fanya jambo, yani usifanye jambo bila kulifikiria kwanza. Kwa sababu mimi kwa maana ya kumuoa mwanamke mimi kumweka ndani ni maana ya kwamba niishi naye.
Okay.
Sivyo brother? Yeah, sikumuoa kwa maana ya kwamba mimi labda niachane naye ama nije kwa kumnyanyasa. Kwa na ni juhudi yangu kwanza kutafuta maisha kwamba niishi vipi na mtoto watu ili jamii iwe ni mfano kwangu hata mimi vile vile. Kwamba huyu bwana anaishi vizuri na mke wake.
Okay.
Na nimeona watu wengi kama nilivyoweza kuzungumza kwamba hata mitaa mimi nayoishi, mimi naofanyia kazi mitaa yangu. Nimeona wamama ambao wamekuta bwana zao wanatafuta maisha wakiwa wanaishi nao vizuri, ingawa kwamba vitu vingine vya ndani unaweza ukavifuatilia sana, ni siri yao ya yeye bwana na bwana yake mle ndani na mume wake.
Okay.
Lakini nimeona baada ya bwana zao, baada ya kuyumba kwenda kushoto kulia nini maisha, baada ya kuyumba mwenyewe bwana wake zao wakainuka. Nimeona wengi wamewachana na bwana zao. Lakini sijapata kuona mwanaume wote tena namchukua sema, ngoja mke wangu nataka kuachana naye nimpeleke mahakamani. Sijaona kitu kama hicho brother.
Okay.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema labda ni asilimia 30 au asilimia 25 labda pengine wanawake kwamba 20 au 25.
Asilimia 20 au 25.
Kwa maana ya kuwa wanawake ni watu ambao wana roho nyepesi sana ya kuvuruga mambo in shortcut. Okay, huwezi ukazungumza upande mmoja kwamba labda brother kwamba ni Ni ndoa zote ziko tofauti, tuko kwenye asilimia. Kuna wengine kweli wanawake akipata fedha unakuta anaishi vizuri na bwana wake, anaelewana naye na anafanya majukumu kama bwana yake alivyokuwa anafanya.
Okay.
Na ukitaka kuenda naye vizuri hapo usiwe kama ni mtu wa kumshauri shauri sana, maana mwanamke akishika hela mara nyingi kushauriwa hatakagi brother.
Ah, okay.
Unaona kitu kama hicho hatakagi ushauri mara nyingi sana. Yaani anaona kama alivyoshika hela, hela amekuwa ni Mungu wake. Ushaona brother? Anaona kama hela imekuwa ni Mungu wake vile kwamba yani huwezi ukamfanya kitu chochote na ana chochote. Na hakuna mtu mwenye jeuri kama mwanamke akipata hela. Ana maneno ya ajabu sana.
Okay.
Utasikia da ndugu yangu wewe mimi wewe mimi mtu wa kuniambia. Yaani anasema wewe ni mtu wa kuniambia hivi. Kwa maana anamwambia bwana yake sasa kwamba wewe ni mtu wa kuniambia hivi. Amesahau.
Anataka aambiwe na nani sasa?
Yaani kwa maana hiyo anasema hivyo kwa sababu yani maana yake kiundani ni kusema wewe huna chochote. Na maana huna chochote ndio maana anamwambia kusema wewe ni mtu wa kuniambia mimi hivyo.
Okay.
Bwana wangu unaongea maneno mengi ndani utafikiri unaishi kwenye upali. Kwa maana anamwambia bwana yake sasa. Uone kama ni namna gani amemshusha bwana yake hadhi.
Okay.
Ushaona kwamba unaongea mume wangu utafikiri hilo swala nimeshuhudia na kuliona mtu anamwambia bwana yake hivyo hivyo kwamba unaongea utafikiri bwana wangu unaishi kwenye upali. Kwa maana ya kuwa jamaa hawezi kaongea chochote, hana fedha hana nini. Mpaka wakati mwingine hata hela ya kunywa mke wake ndo anaye. Na jamaa wakati mwingine imechangia hata kumvuruga mawazo ya kwamba da sasa nitafanya nini sasa, mke wangu mimi ndo ameshika kila kitu. Ndio unakuta mara nyingi unakuta wanaume ni wengi kwa saizi hata kwenye mikoa ya wenzetu ya juu ya huko na kaskazini huko. Juzi juzi kwenye news nimesikia kwamba wanaume wanapigwa mpaka ndani. Lakini kwa sisi wanaume tunaogopa kusema kukimbilia polisi au kwa balozi kwamba bwana nimepigwa na mke wangu, kwa kuogopa ile hasira kusema kweli mimi niende nikashtaki kwa balozi ama niende polisi. Inafika sehemu katikati hapo kuna news nyingi sana tumeziona katikati hapo watu wanapost kwamba mtu amepigwa na bwana wake, amefanya nini, amepigwa na mume wake na mke wake. Lakini unakuta inafika sehemu kwamba wanaume tunashindwa sehemu ya kwenda kulalamika kwa sababu ya kuchekwa kwamba wewe unapigwa mpaka na mwanamke.
Mwanamke alafu unaenda kulalamika.
Kama unavyosema wanaume sisi ni nguzo toka zamani. Sasa mpaka leo wewe unapigwa na mwanamke. Tunashindwa sehemu ya kulalamikia kwamba sasa tulalamikia wapi brother?
Okay.
Unataka kuniambia kwamba sasa hakuna haja ya kuwapa nafasi wanawake wakafanya kitu kwa sababu hawa nani, au ushauri wako wewe ni nini sasa?
Yep. Mimi ushauri wangu brother, kulingana na akili yangu ilivyo na uelewa wangu mimi ninavyoelewa. Yaani ukiona labda unaona cha kwanza mwanamke kwanza unamsense kwanza, unamuona toka pindi unavyomuoa kwanza. Tuna tabia ile ya kumchekesha kwamba kwa muda huu nilivyokaa na mke wangu akili yake ilivyo nimeshaielewa. Kwamba itabidi niende naye kwa mfumo huu nifanye hivi. Na sio wote wanaishi kwa mifumo kama hiyo. Wengine wanaishi nao vizuri kama nilivyozungumza toka mwanzo hapo brother. Nafikiri naomba unielewe vizuri kwamba nitakuwa na mtuni kidogo. Kama ni redio, kama nilivyopanda sauti unasema muziki umekuwa mzito, sauti imekuwa kubwa, punguza kidogo. Unampunguza kidogo brother.
Tunampunguzaje sasa huyo?
Yaani kumpunguza ni maana ya kuwa unaweza kama labda wewe mwanaume kuna miradi unaoifanya ama unalima mashamba ama na mifugo sehemu mbalimbali, unaweza kumwambia mama, hebu tuone kwenye tuone hela yako kidogo, tunataka tuifanyie vitu fulani vya maana maana hapa. Unaweza kuchukua hela ukaipeleka kama shambani ama kwenye mifugo. Kwamba na maana usimwache ile mabao yatanuke, yakitanuka yataruka brother, utamkamata huyo. Ataenda mbali sana huyo. Mwisho siku utasikia kwamba bwana bora mimi tuende tu mahakamani.
Okay.
Kwa sababu nimechoka kuishi nayo, kwa sababu kila kitu nategemea mimi. Si yale tu ni yale tu wanangu. Kuliko nilee wanangu nikulee na wewe.
Na wewe na.
Mpaka juzi kuna mama mmoja ameachana na bwana wake. Wameachana kwa njia za balozi za kiuni kiuni tu. Wameachana naye. Jamaa kana mkimbia anasema mama, kwa nini unaacha mimi nateseka namna? Akasema mimi nimechoka kukulea wewe pamoja na watoto.
Okay.
Kwa maana amebeba tu watoto, anakaa tu na watoto. Na sababu hiyo ya kumwambia bwana wake hivyo ni sababu ya kwamba jamaa, kwa habari ambazo tumezipata kwamba jamaa ameingiliwa na ugonjwa kidogo kama wa kifafa ule ukadondoka dondoka. Sio ugonjwa wa kifafa una tabia kunyonya akili. Kwa hiyo unakuwa kama ni akili zimepotea potea kidogo. Kwa hiyo ameona tayari bwana wake amekuwa ni mzigo.
Okay.
Kiasi ambacho hata kama ingekuwa ni mwanamke jamaa asingeweza kufanya kitu kama kile. Ushaona brother? Nafikiri maoni yangu yako hivyo brother.
Nimesema kuna kitu ambacho wewe kimewahi kukutokea kwa sababu ya mke wako kuwa na kipato na ukaona kweli hili ni tatizo. Ushawahi kupitia kitu cha namna hiyo?
Nakushukuru brother kwa kunihoji vitu kama hivi. Nimepitia kidogo kwa kiasi chake, sio sana.
Okay.
Kwa sababu mimi na kwanza napenda kumshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa mke mwema. Na vile vile na mke muelewa vile vile. Na kweli kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe nikianza kumfuatia kulingana na biashara zake ndogo ndogo anazozifanya mke wangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa naona kabisa kwamba huyu nikisema nimwachie atanishinda. Mimi mwenyewe brother, ni ukweli. Nimeona kabisa kusema nikimwachia akiwa free huyu atanishinda.
Mimi mwenyewe nafanya adjust ndogo ndogo kama hizo hizo.
Ah, unakatakata kidogo mabawa.
Nakatakata mabawa kidogo, si akaruka kanishinda brother. Si unaelewa ndugu zetu hao. Na akiamua kukimbia amekimbia kweli, watu warudigi nyuma hao. Akirudi basi ujuaga kwao kuna shida, kama ana shida hamna, huyo umeshampoteza brother. Ushaona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nimepitia changamoto kama hiyo. Kuna kipindi nikuja nikafeli kidogo katika masuala ya utafutaji huu. Baada ya mke wangu kujihangaisha kidogo, yeye akawa na kahela kidogo. Kuna vitu nijaribu kumhoji tu kama kumpima kusema kweli, ngoja nione hawa watu kama kweli ni viumbe dhaifu. Nimuone kama atakumbuka vya nyuma ama atakumbuka tunakoenda.
Tunakoenda kweli.
Akumbuke fadhila nilizomtendea nyuma na anakofika naye na mimi jinsi nilivyo sasa hivi. Nikajaribu kumdadisi kwamba mama, ebu nisaidie hela kidogo. Nataka niipeleke shambani hiyo fedha kwa sababu mwaka huu mimi nimeona kama future yangu kwamba mwakani mazao yatakuwa na fedha sana. Kumbe yeye naye alikuwa na hesabu zake zingine ambazo tofauti na mimi ninachokifikiria.
Okay.
Alinigomea kabisa. Akasema mimi siwezi, nikatoa hela yangu mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo ninavyofikiria ambavyo sasa hataki tushirikiane. Wakati mimi ninachofanya kila kitu kiko peupa na kio, na vitu vingine siwezi kuvizungumza sana kwa sababu hatutoagi siri za jeshi.
Sawa.
Kwa ndani mwako mnakuwa kama ni kambi la jeshi vile. Siri za jeshi zingine tuzitoe. Kwa maana kwamba nilivyomwambia hivyo alinigomea kabisa kwamba mimi mwenyewe na mipango yangu. Yaani kwa maana yeye ana mipango yake na mimi na mipango yangu. Kama ni nyumba mbili tofauti sasa. Wakati huo mimi nilikuwa kitu ninachokifanya lazima nimuite niseme mama, siwezi nataka tufanye kitu hiki. Na tunaliziana. Lakini yeye baada ya kupata kauchumi kidogo akaanza kuniambia kwamba mimi mwenyewe na mipango yangu. Kidogo hilo lilijaribu kunishtusha brother kwamba kwamba ni kwamba ina maana sasa kila mtu ana mipango yake sasa.
Kwamba ina maana tunapanga kila mtu tofauti yani.
Kwamba kama mimi napanga kujenga mwaka huu na maana yeye ana mpango wa mwakani. Ushaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta utofauti kidogo kwamba kumbe hapa nilifanya makosa mimi mwenyewe. Mbona mimi nilikuwa namuhusisha huyu mama? Ninachotaka kukifanya nilikuwa namwambia. Yeye kwa nini anasema naye ana mipango yake? Basi niliby force lile jambo, kweli limeleta shida mpaka wakaja ndugu zake. Tukajaribu kukaa. Mimi nilikiri kabisa wazi kwamba kweli ile fedha nimechukua nimepeleka shambani. Basi na mimi nikazungumza kwamba ngoja nimechukua kweli, ngoja baada ya kuvuna mazao haya nikishauza hela yake nitamlipa. Ile endelee na mipango yake. Kwa maana kuwa waweza kapanga mbinu zingine kwa sababu nguvu yake nimeshaipunguza.
Ipunguze. Kwa mabawa ukawa umekata kabisa.
Nikaa nimeshakata sa mabawa kwamba haweza karuka tena, nimeshamtuliza hapo brother. Ushaona?
Kwa hiyo ndoa ipo kwa sababu ulikata mabawa.
Ndoa ipo ndio. Ndoa ipo kwa sababu na saizi iko salama kwa sababu mabawa nimeshapunguza. Kwa na kila muda nanuza hela yangu vipi, naambia mama hela yako.
Okay.
Si unaona vitu vingine navifanya hapa. Ni hela inazunguka ile. Ushaona? Hivi vitu ni kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe pamoja na watoto. Ushaona? Kwa hiyo mpaka sasa nafika sehemu sasa anacheka tu yeye mwenyewe. Akaona sasa nimefanya kitu ambacho hakutegemea.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo inabidi hawa watu tuishi nao kwa akili. Okay, pamoja kwamba wanawake nao wapo wanawake wengine ambao wanaishi vizuri na ndoa zao tofauti na za kwetu ambazo sio wenyewe tumepitia. Wanaishi vizuri. Lakini sasa tunaenda kwenye asilimia. Ni yupi ambao ni rahisi anayekata tamaa rahisi labda kumwacha mwenzie? Nafikiri ndo mada yetu kubwa ilivyokuwa. Nimezungumza hivi kwa sababu nimeona kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hata mitaa ninayoishi mimi nimeona wamama wengi ambao walikuwa wanapata shida huko mwanzo na bwana zao. Kwa leo hii wamewapa bwana zao mataraka. Wako wenyewe tu. Na unakuta bwana wake anakuja paka anamuomba hela ya kunywa, anasema saizi sina hela, nendaga tu nyumbani. Au nendaga nitakutumia kwenye simu.
Aya.
Ushaona? Alafu vile vile mimi hata siku za katikati nikiwa free na nina tabia sana kwenda hata mahakamani kuangalia kesi za watu. Kusema kweli nione hata kama swala nahojiwa hili naweza kanitolea vipi likawa leupe. Naliona kabisa wamama wengi. Na sio kusema wa ngazi za chini, wa ngazi za juu ambao wana maisha ambao yako ni hai maisha sasa.
Hivi yule ambaye yuko kwenye maisha ya kawaida haendi mahakamani kwamba swala la talaka na nini, lakini yule mwenye kipato ndo yuko mahakamani sasa kumpa talaka mume wake.
Yapo. Na kitu kama hicho brother, unajua kwenda kwenye mwanamke kwenda kudai talaka sawa na mtu mpiganaji kwamba tarehe fulani napambana na mtu fulani.
Okay.
Je, ninavyoenda nitakuwa nikoje? Kwa ni mtu anayeingia kwenye training, anafanya mazoezi, akiona ona kabisa kwa hapa anajiweza saa hizi kwenda mahali kokote, ndo anaanzisha lile jambo au ndo anaenda ulingoni. Kwa hiyo nao wanawake waweza kaenda mahakamani, kwa sababu unajua kule mahakamani na mwanamke anavyoenda anataka swali iende haraka, unatumia hata hela wakati mwingine.
Okay.
Kwamba bwana nisaidie, nisaidie bwana, swali mimi nataka nimwache bwana wangu, ananitesa huyu mwanamume ni 1 2 3.
Huyu mwanaume ananitesa.
Kwamba anakata na chochote. Kwa maana kama hana kitu chochote ni ngumu kuanzisha swala kama hili. Ushaona?
Okay.
Sasa tamwacha bwana yake atafanya hela hana, atafanya nini kwa kwenda hana. Ni chochote kile sana mtu yatima kwamba hata nikikimbia nitaenda wapi? Bora nikae hata hapa. Lakini akiwa na hela unaona sababu zinaanza. Ah bwana mimi bora tu tuachane, sio na nini. Mambo yanakuwa kibao tu brother. Kwa hiyo ni shortcut ni kwamba wanaume sasa hivi tunaenda kutawaliwa.
Okay.
Tukae makini sana brother. Sio kama mmenielewa. Wanaume sisi tunaenda kutawaliwa. Ndio maana kipindi cha nyuma wanawake wanasema tukiwezeshwa Tunaweza.
Hivi kauli sasa hivi wanaitumia?
Hii kauli sasa imekufa brother kabisa.
Sasa hivi wanaisemaje?
Sasa hivi wanasema sasa hizi tunaweza.
Hata bila kuwezeshwa.
Sio bila hata kuwezeshwa sasa hizi. Sasa hizi wanaweza sasa hizi. Ndio maana sasa hata serikali nayo imewapa nguvu sana brother. Kama sasa unavyoona kuna nchi zingine wanawake wamekuwa ni marais. Kuna nchi zingine wamekuwa ni mawaziri wakuu, wamekuwa nini. Ndio maana hata vitabu vitakatifu wenzetu hawa kama wa dini zingine hawa wanavaa nguo nyeupe hawa. Watu tunaogopa ndugu yangu sasa madhehebu nayo yamechachama. Kwa hiyo tunazungumza kwamba wanasema ni makosa makubwa sana mwanamke kukaa kuwakalisha wanaume, kuwaambia kitu ama kuwahubiria ni makosa makubwa sana. Kwa kile kitu kile saizi tumefika sehemu tunawapa wanawake madaraka, tunawapa tu wanawake madaraka tu. Ushaona? Hao watu ni rahisi kuvunja. Ndio maana hata ukizaa mtoto na mke wako, yani anayejua uhalisia kama ni mtoto wako ni mke wako. Usije ukajificha brother kusema huyu ni mwanangu nini? Yaani bora na wajomba zake wa upande wa pili wa kwa mke wako unaweza kusema ni mtoto wetu. Sio wewe brother ambao umezaa naye. Kiukweli. Kwa hiyo siri kubwa zinakuwa na wanawake. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kuwaweka wanawake kipaumbele sana. Wage na yani sasa mnavyokuwa sawa na jeshini anakuwa kapteni. Anakuwa si generali, sio anakuwa nani?
Makuruta na nini
Makuruta nini? Kwa hiyo kila kitengo kinakuwa juu ya kitengo kingine, kitengo kinakuwa juu ya kitengo kingine. Kwa hiyo tukisema tukae nayo sambamba hivyo brother, tunaenda kutawala, tunaenda kuangusha utawala wa wanaume brother duniani.